Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo na kwa baraka na mema mengi ambayo Mungu anatujalia katika maisha yetu. Tuzidi kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuzidi kuweka matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunapoweka imani na matumaini yetu kwa Mungu, yeye mwenyewe hutuongoza, yeye mwenyewe hututetea, yeye mwenyewe hutufungulia njia. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tuweke imani yetu kwake nani? Mwenyezi Mungu. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Ufunuo sura ni ya 3, tutasoma mstari wa 15 na 16. Nayajua mambo yako yote. Najua kwamba wewe si baridi wala si moto. Afadhali ungekuwa kimojawapo, baridi au moto. Basi kwa kuwa hali yako ni vuguvugu, si baridi wala si moto, nitakutapika. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena wana Padre Pio. Mada yetu ya leo ni kwa kuwa hali yako ni vuguvugu, si baridi wala si moto, nitakutapika. Kwa kuwa hali yako ni vuguvugu, si baridi wala si moto, nitakutapika. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Je, uko na msimamo katika maisha? Je, unajitambua katika maisha? Je, unajielewa wewe ni nani? Je, unajielewa wewe ni nani? Tumsifu Yesu Kristo. Mimi na wewe tu watu muhimu sana, kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu. Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 26 inasema, kisha Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, atawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa kufugwa, dunia yote na viumbe vyote vitambaavyo. Basi Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, naam, kwa mfano wake Mungu alimuumba. Aliwaumba mwanamume na mwanamke. Tumsifu Yesu Kristo. Kwamba mimi na wewe tumeumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu.
Tumeumbwa kwa mfano wa huyu muumba wetu ambaye ni Mungu. Tunamfanana Mwenyezi Mungu. Tunamfanana nani? Mwenyezi Mungu. Kwa vile tunamfanana Mwenyezi Mungu, itakuwa jambo la busara kutangaza msimamo wa kumfuata na kumtumikia Mwenyezi Mungu. Unatangaza msimamo wa kumfuata na kumtumikia Mwenyezi Mungu. Na msimamo wako utambulikane. Msimamo wako uwe imara. Haijalishi unapitia nini. Haijalishi watu wengine wamechagua nini. Haijalishi ni wewe peke yako. Kumbuka Eliya na manabii wa Baali walikuwa wengi sana, karibu 1000. Lakini yeye alibaki kwa msimamo kwamba amemchagua Mungu, anamtumikia Mungu, anamfuata Mungu. Huo ndio ulikuwa msimamo wake. Kina Abrahamu, Yakobo, Isaka, mababu zetu wa imani walimtumainia Mungu, walimsadiki Mungu kwa kila jambo.
Walimtumainia Mungu na walimsadiki Mungu. Huo ndio msimamo ambao tunahitaji katika maisha yetu. Hauwezi ukaumbwa kwenye mfano wake Mwenyezi Mungu na uanze kuchagua vitu ambazo sio zake Mwenyezi Mungu. Sasa neno la Mungu limesema, kwa kuwa hali yako ni vuguvugu, si baridi wala si moto, nitakutapika. Mimi sitaki Mungu anitapike na sitaki wewe Mungu akutapike. Tangaza msimamo. Uko kanisani tena uko kwenye nguvu za giza. Yaani kanisani unakuja tu kujificha ndio kwa sababu watu wengine wanaenda, lakini uko huku. Tangaza msimamo, tukuelewe wewe ni moto au wewe baridi. Tangaza msimamo tukuelewe. Kama sivyo, Mungu atakutapika. Mara nyingi tunatambua huyu mtu ni vuguvugu, huyu mtu hajitambui wakati mtu anapata shida. Unapata hata Mkristo mzuri wakati amepata shida ndio utasikia akisema, Father, nikaona tu niende nione kama nitasaidika. Kwani umesahau msaada wako unatoka kwake Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na dunia? Umesahau? Umesahau msaada wako unatoka Mungu aliyeumba mbingu na nini na dunia. Umesahau? Tangaza msimamo, tukutambue, tujue. Tumsifu Yesu Kristo. Simama imara. Simama imara. Joshua alisema, mimi na nyumba yangu Tutamtumikia Mwenyezi Mungu. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mwenyezi Mungu. Huo ni msimamo. Wachi maisha ambayo unaishi double, unakuja kumtumikia Mwenyezi Mungu tena unaenda mahali pengine. Tangaza msimamo. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Mwenyezi Mungu. Sasa hapo inajulikana, tunakutambua wewe uko na msimamo gani. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua watu wengine hawatangazi msimamo, tunaanza tu kusoma kwa vitendo zao. Hawawajibiki, hawafanyi jinsi wenzao wanavyofanya. Hawafanyi jinsi wenzao wanavyofanya. Hauko pamoja na wenzako, na tena unaonyesha uko pamoja na wenzako, lakini haufanyi inayofanywa, inayotakikana kufanywa. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima uwe na msimamo katika maisha. Lazima uwe na msimamo katika maisha. Usipokuwa na msimamo katika maisha, mambo yako itaenda vizuri. Unataka nini? Unaamua aje? Mungu asije akakutapika kwa sababu hauna msimamo, haujielewi, hatujui ni baridi, hatujui ni moto. Kwa waganga unaenda, kanisani unakuja. Sasa wewe unaamini nani? Mwana Padre Pio, je, unamwamini nani? Kanisani unaenda, kwa waganga unaenda, Ekaristi unapokea, madawa za waganga za wachawi tena unapokea. Huo ulimi huo huo tu. Unataka aje?
Unataka watu wakuelewe namna gani? Unafikiria tutatambua mambo ambayo unafanya? Mungu atakutapika. Neno la Mungu limesema, nayajua mambo yako yote. Yaani Mungu anajua mambo yako yote. Hakuna chenye unajificha kwake. Unaweza jificha kwetu sisi wanadamu kwa sababu hatutakuwa na ule uwezo wa kukujua mpaka ndani. Lakini mbele zake Mwenyezi Mungu hautajificha. Mbele zake Mwenyezi Mungu hautafanya, hautajificha. Mungu anajua mambo yote yako. Ripoti yako yote iko katika mikono za Mungu. Njia zako zote ziko katika mikono zake Mwenyezi Mungu. Mungu anayatambua yote ambayo unafanya hata kwenye giza. Mungu anayatambua. Mungu anayatambua. Hauna siri yoyote mbele zake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tuache kuishi double life. Ishi maisha ambayo iko na msimamo. Mungu anajua mambo yote. Hautajificha chochote kwake nani? Mwenyezi Mungu. Mungu anajua mambo yote. Na amekuwa very particular. Najua mambo yako yote, sio mtu mwingine, yako. Najua kwamba wewe si baridi wala si moto. Watu kama hawa hawana msimamo katika maisha. Watu kama hawa wanafuata umati. Umati umesema nini? Umati umesema nini? Hawasimami katika mafundisho ya kanisa waseme kanisa imetufundisha hivi na nitashikilia na nitafuata. Mungu anatufundisha hivi nitashikilia. Wanafuata tu upepo. Angalieni hata nchi zetu, mambo ambayo inapitishwa.
Mambo ambayo inapitishwa kwenye mabunge zetu sijui wapi na wapi, nashangaa msimamo wa watu uko wapi? Si baridi, si moto. Shika njia za Mungu, ishi maisha mazuri. Tumsifu Yesu Kristo. Nimesema watu wa aina kama hii ambao sio baridi sio moto, wanakuwa hawana msimamo katika maisha. Hawana nini? Msimamo katika maisha. Kwa mfano, ukisoma Injili ya Mathayo 27 kuanzia mstari wa 24 utakutana na Pilato. Basi Pilato alipotambua kwamba hafanikiwi chochote na kwamba maasi yalikuwa yanaanza, alichukua maji akanawa mikono mbele ya ule umati wa watu, akasema, mimi sina lawama juu ya kifo cha mtu huyu, shauri lenyu wenyewe. Hawana msimamo. Pilato alijua Yesu hana makosa. Badala ya kusema mimi ni kiongozi, Yesu hana makosa, hasulubiwi, nimemwachilia kuwe huru. Anasema mimi sitaki kukasirisha umati na sitaki sijui nini, nachunga kazi yangu. Kapeana Yesu asulubiwe. Kukosa nini? Msimamo. Kuwa vuguvugu. Kuwa vuguvugu. Tuko na wavuguvugu wengi kanisani. Wako tu. Watu kama hawa hawa add value, hawatuongezei chochote, sababu hatujui wamesimamia wapi. Hao ndio watu ukiwa nao kwenye meeting, mkisema nani amekubaliana na hii maoni, watu wamebeba mkono, hajabeba. Wakati nani wamekataa, habebi. Wakati nani wajitambui, hawajui waende wapi, wakubali ama wakatae, hawabebi. Mtu kama unajiuliza msimamo wake niko wapi? Chunga Mungu asije akakutapika. Na ni kwa sababu hujatangaza msimamo wako kama wewe ni moto au ni baridi. Tuombe Mungu. Tuombe Mungu atusaidie. Tuwe watu ambao wako na msimamo. Tujitambue. Tutangaze msimamo kwamba mimi ni moto au mimi ni baridi. Tukujue. Wacha kuanza kusema mimi niko tu hapa katikati. Hakuna cha katikati hapo. Mungu atakutapika. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, mimi naanza kushukuru kwa wakati huu. Naanza kushukuru hata kwa somo ambalo umetupa. Naanza kushukuru hata kwa miujiza ambayo unatenda kila siku katika mikono zetu. Endelea kutuongoza na kutulinda.
Endelea kutuneemesha, kutupa amani na nguvu za kuendelea kutumikia. Ninasimama kinyume na nguvu za giza, nasimama kinyume na roho ya uoga ambayo inaingia katika watu mpaka hawawezi wakasimama kwenye msimamo kamili, mpaka wanashindwa kufanya maamuzi ya kile ambacho wanahitaji katika maisha. Ndio hao watu tunawapata si baridi si moto, wako hapo kwa vuguvugu. Tunaanza kukataa hiyo roho ya uoga, tunaiharibu katika jina takatifu la Kristo. Uoga uende, watu wakae vizuri, watu wapate amani, wapate nguvu za kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu. Mungu inua watu wengi kanisani ambao watasimama kwenye ukweli, watakuchagua wewe. Watakuchagua wewe katika maisha yao na watakutangaza bila uoga wowote. Damu takatifu ya Yesu Kristo iendelee kunena mema. Kwa njia ya kipekee ninawaombea nyinyi wote ambao mnanisikiliza, Mungu awape neema ya kuwa na msimamo wa kumchagua yeye, na pia Mungu akutane na mahitaji yenu ya kimwili na kiroho. Njia zifunguke, mpate ushindi na mpate baraka nyingi kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Padre Pio, endelea kutuombea ili njia zetu zifunguke, tuwe vizuri. Mama Bikira Maria, endelea kusimama na sisi katika maombi. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Mubarikiwe sana, na kwa njia ya kipekee mtangaze msimamo, uwe baridi au uwe moto, hakuna cha vuguvugu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.